Kaunti ya Tharaka Nithi.
Polisi mjini Diani katika kaunti ya Kwale wanachunguza kisa cha wizi ambapo jamaa mmoja aliyenaswa katika picha za CCTV akiiba vifaa vya kupiga picha vya takriban nusu milioni. Wizi huo ulifanyika katikati mwa mji wa Diani mwendo wa saa 6:30 mchana. Vifaa hivyo viliibwa kutoka kwa studio iliyofunguliwa mwezi mmoja uliopita na kundi la vijana walioungana kujitafutia riziki. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Mnamo tarehe 29 mwezi Januari mwaka huu saa 6 na dakika 19 mchana, jamaa huyu ananaswa na kamera ya CCTV katikati mwa mji wa Diani akitembea kando mwa barabara ya Beach Road na kujongea karibu na jengo hili tayari kutekeleza uhalifu katika studio ya vijana hawa baada yao kuondoka muda mfupi. Anaonekana hapa akikwea ngazi kufika orofa ya pili. Dakika 5 baadaye anatoka na mkoba mgongoni uliobeba kamera, vipatakilishi na vifaa vingine, vyote vikiwa vya thamani ya takriban nusu milioni.
Aliingia bila bag, alikuwa amebeba kitu kwa mkono ambao tunashuku ni kama master key. Akaingia, akachukua vitu zetu. Bidhaa zilizopotea ni cameras mbili, laptops mbili, hard drives mbili, lenses tatu ambao kulikuwa na mega zoom, prime lens na standard lens na memory cards.
Baada ya kuchukua vifaa hivyo, jamaa huyu anatembea aste aste bila wasiwasi akielekea upande wa juu, asijue nyuma yake ameacha vijana wenzake kwenye njia panda kwa kuwapokonya majembe yao ya kazi wanayotegemea kujikimu.
Ni changamoto. Sasa sisi wenyewe tuliamua tushikane kama vijana tuweze kufanya kazi na tujiajiri na pia kufanya kitu ambacho tunapenda. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea ni kitu ambacho kimeturegesha nyuma sisi kama vijana. Hata sasa hivi kufikia tunaulizana tutapata wapi nusu milioni ili hii biashara irudi sawa.
Only 3 weeks into the business and this happens. It's really disappointing. Na feel tu vibaya yani.
Tunapozidi kukaa majukumu inazidi, kama vile rent. Sisi wenyewe pia tuko na majukumu yetu, manake investments zote zetu, savings zote zetu tumezitumia katika hili biashara.
Kulingana na Ramadhan, jamaa huyu alikuwa ametembelea studio hii siku moja kabla ya tukio akijifanya kuwa mteja. Siku hiyo pia alinaswa kwenye CCTV. Waathiriwa wakisema huenda alikuwa ametembea hapa ili kupima anga kabla ya kutekeleza uhalifu.
This time round kwenye CCTV footage ilikuwa inamuonyesha sura, ni sura yake ni mtu ambaye unaweza mjua, hata tukikutana naye hapo nje ni mtu ambaye tunaweza jua huyu ndo yule jamaa. Yule mtu ambaye anaonekana kwenye CCTV footage akija kuiba Jumapili alikuwa anapanda kama vile vile yule mtu wa Saturday alivyopanda, na venye alishuka the same same way.
Tayari waathiriwa wameripoti tukio hilo na kuandikisha taarifa yao kwenye kituo cha polisi cha Diani, huku polisi wakiendelea na uchunguzi wa kisa ambacho sasa kinazua wasiwasi mjini hapa.
As tukingoja serikali ichukue hatua kwa hili jambo, na wananchi weyote hii footage watakayoiona, kama unamjua unaweza kutupatia taarifa.
Nafasi za ajira zikiendelea kuwa finyu nchini, vijana hawa wanaona juhudi zao zimepata pigo kutokana na uhalifu huo. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.